Unaweza kuwa mhubiri, hata mhubiri kama umeme, lakini una utu wa kale.
You might be a preacher preaching so much, but you have the old man in you.
Ukafika mahali ukapingwa lako
Should you be opposed in your matter?
umukali, hata watu wanashangaa, tena ni huyu huyu, ni huyu kweli huyu.
You are so harsh until people are surprised. Is he the same?
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima muwe watu wa kujitakasa.
You must be people who sanctify yourselves.
Amen.
Amen.
Hali ya utu binafsi
Your own personal state.
ambayo hiyo ni yako.
That is yours.
Mtu aseme yote, lakini akafika kwa lile lako lile lako lile,
Want to speak everything, but speak something contrary to you, you disagree with him.
umeachana naye. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kitu ambacho kinakaa ndani ya mtu binafsi,
It is something that dwells in someone.
uchungu.
Bitterness.
Lakini kabla hujachokozwa umzuri mwenyewe kabisa.
But before you are provoked, you are a very good person.
Mwingine ni mhubiri mzuri au ni ndugu mzuri, lakini akafika mahali lile aonalo lifanywe halifanyi, utaona amechemuka anaunguruma kama
One is even a good preacher or a good brother. But when he finds that he's doing, you find that he becomes so harsh and rose.
haleluya.
Hallelujah.
Hata watu watanyamaza, na sisi ndugu ameokoka.
And people be quiet. Isn't this brother saved?
Lakini vikimuondoka lile demon ikitulia, ikirudi kwa kikao chake mule ndani yake, basi ni ndugu mzuri.
But when it goes away from him, when the demon goes back to its dwelling place, he's a very good person.
Kuna mjamaa na kiti chake hapo ndani,
There's someone that comes up in him.
lake halipingwi,
You cannot be opposed.
ni kila asemalo ndio.
Whatever he says, you have to agree. Okay?
Hata Mungu mwenyewe hupingwa.
Even God himself is opposed.
Watu wanapinga humu, tena ananyesha mvua wanapanda mahindi.
People oppose here, and he brings rain to all of them to plant maize.
Wewe usiyepingwa ni nani wewe?
You cannot be opposed. Who are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiomba chako mpaka utimiziwe.
When you ask for something, it has to be given you.
Huna kungoja.
You cannot wait.
Ukiambiwa ngoja, wewe ni mlume gani?
When you are told wait, okay, which kind of husband are you?
Mwanamume anayeulizwa kitu kila saa hana.
So the husband is asked, and all the time you do not have.
Na si kwamba ni kila siku, jana ulitimiziwa lile.
And it's not that every day he does not have. Yesterday he did something.
Huna kungoja kwa nini?
You cannot wait. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Dada, hizi pesa hizi ni kweli umeziona, lakini si mwana anasoma.
My wife, this man, you've seen it. But isn't the child in school?
Wewe kazi ya kusoma ni yako,
The work of schooling is yours.
lakini kusomesha ni kwangu, lakini wewe huna haja ya watoto wasome.
So educating is my work. It's my work to educate, but you do not need them to be educated.
Na kesho wakipata kazi, si wewe ndio utakuwa mlangoni mwao kila siku, haya kadawa huku, basi kuna njaa huku.
And tomorrow when they get employment, you'll be on their doors all the days. Now we have hunger.
Lakini leo kusomesha ni kwangu mimi mwanaume.
But today educating is my responsibility.
Hata shilingi hii nakwambia hii ni mtoto atataka fee, wasema hayo ni yangu hayo.
Even I'm telling you, this shilling is school fees. You say that is my responsibility.
Maana tangu kwenu ulikuwa huambiwi ngoja na wazazi.
Because from back home, you could not be told to wait by your parents.
Mimi kwetu ilikuwa nikiomba langu siambiwi ngoja mimi.
At home, whenever you ask for anything, I'm not told to wait.
Baba ilikuwa ananitimizia kila kitu.
My father would give me everything.
Huyo ni baba yako, si mume.
That was your father, not a husband.
Huyu ni mume, huyo ni babako.
This is a husband, that was your father.
Mwache baba na mama uje kwa mume.
Leave your father and mother and come to the husband.
Yeye atakwambia ngoja.
He's telling you to wait.
Uwe na kungoja.
Have the patience.
Wataka mume akulee kama babako?
You want your husband to take care of you the way your father took care of you.
Ndio miji mingine haina amani.
That's why some homes do not have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko ndio kunasema kuacha baba na mama.
That's what it means to leave your father and mother.
Mzazi hulea mwanawe kwa upendo mwingi sana.
A father bring up children with a lot of love because it's my daughter.
Maana ni mwanangu msichana ameomba poda nisimpe kwa nini?
She has asked for powder. Why shouldn't I give her?
Lakini mume atakwambia ngoja.
But your husband will tell you to wait.
Unakasirika hata wakosa kupika kwa nini?
Then you get angry and refuse even to cook.
Haleluya.
Hallelujah.
Utu wa kale huu.
The old man.
Utaona mara kichwa kinauma, mara ho niombeni, mimi ni kifua.
You find that at times you have a headache. And pray for me. I have a problem with my chest because you are committing sin to God.
Maana unamtenda Mungu dhambi. Unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu yule aponyaye kwa kuishi na uchungu nyumbani, kuishi na utu wa kale.
You are grieving the Holy Ghost of God that heals by living the bitterness at home, living the old man.
Unakuwa kikwazo, huna subira.
You become an offense. You do not have the patience.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo ndio utakatifu ambao Mungu anasema bila huo huwezi kupendeza Mungu.
And that's the holiness without which God says you cannot please God.
Na ni mwenyewe utafute.
And you have to seek it yourself.
Ndio anasema anafanya kazi na wapendao, anawapenda wale wampendao, na wamtafutao kwa bidii hao ndio watamuona.
That's why he says that he works with those who love, and he loves those who love him. And those who seek him early shall find him.